Sio tu like director, yani kama director Nisher, no, mi ni Nisher period. Na mambo mengi sana na deal nayo, unajua. Kwa hiyo kila kitu tu nakiweka na timing yake. Wakati sifanyi kitu fulani, nafanya kitu kingine, wakati sifanyi kitu kingine, nafanya kitu kingine, yani hivyo. Mpaka pale mtu unapokuja kuniona labda nafanya kitu fulani, unasema ah, jamaa alikuwa kimya tu, labda amelala. No, na mambo mengi, hela inaingia kama kawaida. No, mi sijawahi kuona kama na lose kokote kwa sababu jina langu nimelijenga kwa miaka mingi sana, nao na miaka 6 niko kwenye game. Kwa hiyo inaniruhusu, inanipa ile leverage ya kufanya vitu vingine. Ningekuwa nimeinuka leo kama labda mwaka huu au mwaka jana, alafu nimeacha naenda kufanya vitu vingine, sasa hapo unapotea haraka. Lakini nipo for 6 years nafanya kazi, unajua, mbalimbali. So kwangu mimi naona kama ni kitu tu cha plans. Ni vitu mtu unakuwa unaonekana una plans, una mambo mengi unafanya. Vitu vingine ni public, vingine sio public sana. But yeah. Nimetoa ngoma mpya juzi kati, kama umefuatilia my page, inaitwa Sio Mbaya.
Labda pengine
Yeah, iko YouTube. Video yake ipo, iko tayari. Siwezi kukuambia ni siri ya kampuni, isipokuwa video yake iko tayari. Obviously ni mimi mwenyewe. I have to watu cameras na nini wa kufanya hiyo kazi, lakini I direct everything myself, kwamba ka kamera hapo weka angle hivi. Isipokuwa tunaangalia wakati mwafaka wa kurelease. Sasa hivi kama vile watu wanaachia achia kazi zao sana, so tunaangalia muda sahihi wa kuiachia hiyo kazi, then ili it makes sense. Yeah, wako wengi. Kuna Msafiri. Msafiri anafanya vizuri kwetu studio. Appreciate kazi yake. Nimeona ile Bongo bahati mbaya kali sana. Kuna Jose, yeah, mmoja wa vijana ambao wananiheshimu pia. Basically mtu yoyote ambaye ananiheshimu mimi nampa respect back. Simple as that. Hivyo.
Hascana pia ameshoot video nyingi sana.
Nani?
Hascana. Hujamzungumzia?
Nilitakiwa nimzungumzie. Unajua ni ajabu sana hata nikiwa
Okay, anyway, unaonaje kazi yake?
sijafuatilia sana. Sijafuatilia sana kiukweli. Siwezi kusema uongo. Sijafuatilia sana. Tulikuja tukakutana wakati fulani, tuko peace, tuko vizuri, ananiheshimu. Unajua watu tunaheshimiana, so
Kwa kile ambacho anakifanya sasa hivi unakionaje kama mwanafunzi wake?
anafanya vizuri, anafanya vizuri. Sijaweza kuangalia kazi zake nyingi sana, lakini mpaka hapo alipo I'm proud, anafanya vizuri, anafanya vizuri sana. Primarily ni vijana wangu tu wa kampuni ambao wako kwenye kampuni yangu ndio ambao wanazunguka nao kila mahali, tunafanya hizi projects basi. Lakini kama mtu wa nje bado sijapata huo wito sana, japo kuna vijana wengi sana wananiandikia emails, wananitumia kwenye DM, watu wa aina mbalimbali wananiomba watembelee ofisini kwetu waweze kujifunza na nini na nini, lakini bado najipa time kidogo kwenye hiyo section, najipa time. Mimi Arusha kwanza ni nyumbani, nimekulia hapa miaka 28 sasa niko hapa. Sijui mi sidhani kama ni location sana sana kwa upande wa kazi tunazozifanya, kwa sababu watu mimi wananifuata bado. Kwa mfano hivi karibuni tuna project na Rais, wanatufuata huku. Tuna project na jamaa wa Mwanza wanakuja, Edboy ametoka Dar amekuja huku. Watu bado wananifuata sana. Sema unajua mimi sifuati trend. Sifuati wingi, sifuati watu wengi. Mimi nafuata barabara yangu mwenyewe, naamini katika kile kitu ninachokifanya mwenyewe. Nikifuata trend, trend zinaenda zinapotea. Unaelewa, utapotea kwenye watu wengi. Lakini ukienda na barabara yako mwenyewe unaweza ukatokea mahali fulani watu wakakupa heshima yako mwenyewe. So mimi ndo nikogo hivyo, tofauti yangu. Nikihamia Dar sasa na shine vipi? Exactly ndo point yangu, like mimi nikihamia Dar sasa hivi labda nikaenda nikakaa sehemu kama Msasani kwa mfano, yani umenielewa, au Kariakoo au labda Kijitonyama, then mimi na shine vipi? Lakini nikikaa huko Arusha, unajua like, yule jamaa wa Arusha mzee ndo kafanya hivi, amewezaje wezaje, then ina create story, tunataka kujua, kwa sababu hamna mtu anaamini kwamba you can make it ukiwa Arusha, wanaamini mpaka uwe Dar, au labda hamna mtu anaamini kwamba you can make music au music business ukiwa Mwanza au Mbeya, yani mpaka uende Dar. Lakini mimi nimeifanya nikiwa Arusha 6 years, niko hapa nimekaa kwenye kiti changu relax, pesa zangu zinaingia kama kawaida yani. So Hiyo ndio inanifanya mimi naweza kuwepo hata miaka mingi, kwa sababu watu wana respect mtu, unakaa mbali lakini bado unaweza ku run game, bado unafanya vitu vizuri, una team, unajenga empire. So yeah, hiyo studio yangu ya muziki
Na.
ile ziko mbili, kuna studio ya nyumbani na kuna studio studio kabisa, like unajua recording studio ambayo bado sijaifungua rasmi. So once ikiwa ready then naifungua rasmi. Inafanya kazi, sijaifungua rasmi to the public, yani kwa ajili ya public, yani kila mtu aje kwa ajili ya projects. Iko tu kwa exclusive kwa ajili yangu na project zangu pamoja na wasanii wa kwangu. Ya. Siwezi kusema sana, lakini hivi karibuni tu kila mtu stay tuned, check page zangu Nisher X, Instagram, YouTube, tutaweza kujua tu lini vitu vipi vinakuja. Sipendi, napenda sasa hivi kwa surprise watu chochote ninachofanya. Hata music videos zitakazokuja tunaweza anza kuzitoa. Toka tumeanza mwaka huu hatutangazi, hatutoi hata trailer yani. Inatokea tu vup, Merry Christmas. Ukishaona tu Merry Christmas ujue Christmas imekuja hii hapa basi. Mimi nashukuru kwa support, nashukuru kwa support ya mtu kama wewe, Harakati za Bongo hivi kunicheck, unajua shout out kwenu, mnafanya kazi nzuri. Nashukuru watu wote wananipa support. Nafikiri tuendeleane kupeana support hivyo, kazi mpya zinakuja. Nashukuru pia kwa mashabiki wa kazi zangu ninazofanya, so mimi nawashukuru sana yani. Shukrani sana. Kila mtu stay tuned kwa kazi mpya zinazokuja. Yeah.